Learn English or Swahili. Jifunze Kiingereza au Kiswahili. Learn English or Swahili. Jifunze Kiingereza au Kiswahili. New vocabulary, msamiati mpya. Ndiyo, ninakukaribisha tena katika mfululizo wa mafunzo yetu ya lugha ya Kiingereza au Kiswahili, na somo lililoko ubaoni ni msamiati mpya au tunasema new vocabulary. Na ikiwa mara yako ya kwanza kabisa unafungua video hii au kukutana na video hii, basi ningependa kukualika uwe mmojawapo wa wanafunzi wengi wanaojifunza Kiingereza kupitia channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, ukifuatia na ile alama ya kengele, na kisha ukimaliza kugonga ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja na darasa hili, na masomo yote yatakapokuwa yakirushwa hewani, basi na wewe utakuwa unayapata moja kwa moja katika simu janja yako au katika laptop yako. Nikukaribishe na tuendelee. Naam, wakati tunaendelea basi unaweza ukawa una subscribe katika channel hii. Abide, stahimili au vumilia. Abide, stahimili au vumilia. Ndiyo, tunaposema stahimili au vumilia ni kitendo cha kusubiri au kungoja, lakini ni katika hali ya maumivu au mateso fulani. Yaani unaweza ukawa unapita katika kipindi fulani cha maumivu, unaumizwa na mtu au mateso fulani yanayosababishwa na mtu au kitu fulani, lakini ukawa bado unasubiri na kungoja hata siku ambayo mateso hayo au maumivu hayo yatakwisha. Huko ndio tunasema kustahimili au kuvumilia. Tuangalie mifano kadhaa hapo chini. Namba 1, she can't abide him. Hawezi kumvumilia. She can't abide him. Hawezi kumvumilia. Yani kwa matendo yake huyu ndugu na huyu dada au huyu mwanamke hawezi kusubiri au hawezi kungoja mpaka aone kwamba labda amebadilika au amepokea mabadiliko. Namba 2, I abide Juma because I love him. Namvumilia Juma kwa sababu nampenda. I abide Juma because I love him. Namvumilia Juma kwa sababu nampenda. Yani anasubiria, anangoja kwa uvumilivu kwamba Juma atakuja kubadilika siku moja kwa matendo yake mabaya yanayomuuzi, akiamini kwamba ipo siku atabadilika. Namba 3, the teachers can't abide her. Walimu hawawezi kumvumilia. The teachers can't abide her. Walimu hawawezi kumvumilia. Ndiyo, kwa tabia zake huyu dada, walimu hawatakaa wangoje au wasubirie wakitumaini kwamba ipo siku atabadilika kutokana na mwenendo wake, kutokana na tabia zake jinsi zilivyo. Hawataweza kusubiri, hawataweza kumvumilia. Inawezekana wanaweza wakafanya utaratibu wa kumsimamisha masomo au kumwambia akaite wazazi wake ili maamuzi Yafanyike, aidha ya kumfukuza au kumpa adhabu nyingine yoyote. Namba 4, I can't abide lazy people. Siwezi kuwavumilia watu wavivu. I can't abide lazy people. Siwezi kuwavumilia watu wavivu. Naam, alikuwa anasema huyo yeye hawezi kungoja au kusubiri pindi anapoona mtu ni mvivu, yani hataki kujishughulisha kwa jambo lolote. Ability, uwezo kiakili au kimwili. Ability, uwezo kiakili au kimwili. Ndiyo, tunaposema uwezo unaweza ukawa ni uwezo wa kiakili au uwezo wa kimwili. Tunamaanisha kwamba ni ile hali ya uhakika kwamba mtu anaweza kufanya jambo fulani, kwamba ni uhakika kabisa kwamba mtu au kitu kinao uwezo wa kufanya jambo fulani. Hiyo ndio tunasema uwezo kiakili au kimwili. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, I do to the best of my ability. Nafanya kadri ya uwezo wangu. I do to the best of my ability. Nafanya kadri ya uwezo wangu. Yaani huyu mtu anasema kwamba anafanya jambo hilo ambalo anataka kulifanya au analifanya kwa uhakika kutokana na uwezo alionao. Inawezekana katika akili zake au katika mwili wake. Tungo ya pili, we need students of great ability. Tunahitaji wanafunzi wenye uwezo mkubwa. We need students of great ability. Tunahitaji wanafunzi wenye uwezo mkubwa. Alikuwa akizungumza huyu mwalimu kwamba wao wanadahili wanafunzi ambao kwa uhakika wana uwezo mkubwa wa kiakili, kwamba wako vizuri katika akili zao. Tungo ya tatu, she has done to the best of her ability. Amefanya kwa kadri ya uwezo wake. She has done to the best of her ability. Amefanya kwa kadiri ya uwezo wake. Yani huyu dada alikuwa anafanya lile jambo, alikuwa anatenda lile jambo, lakini alitenda kwa hakika kwa kadiri alivyokuwa anaweza. Namba 4, do it to the best of your ability. Fanya kwa kadiri ya uwezo wako. Do it to the best of your ability. Fanya kwa kadri ya uwezo wako. Ndio alikuwa anatoa maagizo akimwambia afanye lile jambo au shughuli ile ambayo ameagizwa kwa uhakika wa uwezo wa akili yake au nguvu za mwili wake. Abject, duni au nyonge kabisa. Abject, duni au nyonge kabisa. Tunaposema duni au nyonge kabisa, tunasisitiza au kuzungumzia ile hali iliyo mbaya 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 kabisa, ndio tunasema duni au nyonge kabisa, hali mbaya.
Mtu anakuwa duni, mtu anakuwa mnyonge, maana anakuwa kwenye hali ile ambayo ni mbaya kabisa, kwamba hakika anahitaji kusaidiwa au anahitaji msaada. Hiyo ndio tunasema abject au tunasema duni au mnyonge kabisa. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, that is abject poverty. Huo ni umasikini au ufukara kabisa. That is abject poverty. Huo ni umasikini au ufukara kabisa. Ndiyo, kwa jinsi alivyokuwa ametazama na kuona hali ilivyokuwa, inawezekana ya muonekano, inawezekana ya matendo, inawezekana ya namna yote ambayo aliikuta, ikawa inaashiria tayari kwamba wameshindwa kabisa, au yule mtu ameshindwa kabisa, na ndio maana akasema huo ni umasikini au ufukara kabisa. That is abject poverty. Tungo ya pili, I don't need abject behavior. Sipendi matendo duni au kujidhalilisha. I don't need abject behavior. Sipendi matendo duni au kujidhalilisha. Ndiyo, alizungumza akawa anasema kwamba hataki kufanya vitendo ambavyo ni duni au vitendo ambavyo vinamdhalilisha, kwamba abject behavior, tabia ya kutenda au kufanya mambo ambayo ni duni, yanakuonyesha kwamba umeshindwa, umefeli kabisa, au unafanya vitu ambavyo vina kudhalilisha. Ndio maana akasema I don't need abject behavior, yani hapendi matendo duni au kujidhalilisha, kufanya vitu ambavyo vinamdhalilisha mbele ya watu kutokana na sababu moja au nyingine. Tungo ya tatu, I was in abject situation. Nilikuwa katika hali mbaya sana. I was in abject situation. Nilikuwa katika hali mbaya sana. Anaieleza mazingira aliyokuwa nayo au hali aliyokuwa nayo ilikuwa ni mbaya mno, kwamba alikuwa hatamaniki au alikuwa katika mazingira ambayo ukimwona huwezi ukafikiri kwamba kuna chochote baada ya muda huo unamuona kwamba kinaweza kikaendelea baada ya dakika zinazofuata. Tungo ya nne, they were in abject position. Walikuwa katika mkao wa kinyonge kabisa. They were in abject position. Walikuwa katika mkao wa kinyonge kabisa. Jinsi alivyowakuta wamekaa, sura zao, mkao wao wenye ulikuwa unaonyesha kwamba kuna jambo ambalo limetokea au limeweka katika hali ambayo walionekana kuwa wanyonge, kwamba wanahitaji msaada au nguvu nyingine kutoka nje iweze kuwasaidia kutokana na hali ambayo walikuwa nayo. Hiyo ni abject au tunasema duni au nyonge kabisa. Abjure, acha au kana. Abjure, acha au kana. Ndiyo, tunaposema acha au kana kwa maana ya abjure, maana yake ni kitendo cha mtu kuacha imani yake au namna ambavyo amekuwa akiishi kwa kuzungumza waziwazi mbele ya watu kwamba anaacha hilo jambo au kwamba analikana, anaiacha hiyo tabia au anaikana. Yaani mtu anaacha au anakana jambo kwa kuzungumza mbele za watu kwamba jambo hilo au tabia hiyo anaiacha, yani anazungumza mbele za watu. Hiyo ndo tunasema abjure. Tuangalie tungo chache hapo chini. He abjured his habit. Alikiri kuacha tabia yake. He abjured his habit. Alikiri kuacha tabia yake. Yaani alikiri au aliongea mbele za watu kwamba tabia yake aliyokuwa nayo wakamkuta nayo kwamba ni mbaya. Aliongea waziwazi mbele ya watu kwamba anaiacha. Tungo ya pili. It needs heart to abjure evils. Inahitaji moyo kukiri kuacha uovu. It needs heart to abjure evils. Inahitaji moyo kukiri kuacha uovu. Ndiyo, anasema kwamba kuongea waziwazi mbele ya watu kwamba unaacha uovu inahitaji moyo. Kuongea waziwazi mbele za watu wanaokujua yale maovu yako na fursa kukiri mbele yao waziwazi, anasema inahitaji moyo. Tungo ya tatu, she abjured to be a Christian. Alikana kuwa Mkristo. She abjured to be a Christian. Alikana kuwa Mkristo. Ni huyu dada alikataa kabisa, alikana mbele za watu kwamba yeye sio Mkristo. Alikataa mbele za watu kuwa yeye sio Mkristo. Tungo ya nne, Sarah abjures her political party. Sarah anakikana chama chake cha siasa. Sarah abjures her political party. Sarah anakikana chama chake cha siasa. Waziwazi kabisa mbele ya watu, huyu Sarah alikikana, yani anakikana, anakikataa mbele ya watu, anazungumza mbele ya watu, anakikataa au anakikana chama chake cha siasa.